Haleluya, haleluya, haleluya. Salamu za Kalifari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba mpenzi mtazamaji wa Undugu TV umeamka ukiwa salama, nasi hapa tuko salama. Hii wiki yote tutakuwa naye mtumishi wa Mungu Pastor Njagi kutoka kanisa la ABC Iviani, ambapo atakuwa anatubariki na neno la Mungu kila asubuhi mpaka siku ya Jumapili. Ninaamini ya kwamba tutabarikiwa pamoja, mpenzi mtazamaji. Basi karibu, tuendelee pamoja katika hiki kipindi, na kabla ya mtumishi wa Mungu kuweza kuendelea, tuweze kubarikiwa na huu wimbo. Karibu.
Basi ni wakati mwingine mwema, wapendwa watazamaji wangu. Inatupasa kumshukuru Mungu kwa yote aliyotutendea. Majina yangu ni Pastor Anthony Njagi Motuko wa kanisa la African Brotherhood Church Iviani. Basi tuungane pamoja katika kuwaza neno la Mungu pamoja ambalo tutalitoa katika kitabu cha Zaburi ya 100. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, ninakushukuru na kulimidi jina lako kwa ajili ya fursa njema hii ambayo umenitunukia mimi mtumishi wako kuingia katika studio hii ya Undugu TV ili Jehova Mungu tuweze kushiriki neno lako pamoja na watu wako. Mwenyezi Mungu, ninakuomba sasa endapo kunena ujumbe ambao umenituma nao kwa watu wote wa ulimwengu, Jehova Mungu kaongee ndani yangu ili nikaweze kunena na watu wako na sisi wote tuweze kubarikiwa na kujua mwelekeo unaotutakia kwenda nao mwaka mpya. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Basi watazamaji wangu, hakika kumaliza mwaka mzima na sasa tuko wiki la tatu la mwezi wa kwanza wa mwaka huu wa 2022, hakika imegharimu mkono wa Mungu. Hivyo basi katika Zaburi hii ya 100 inatufunza jinsi ambavyo tunafaa kuja mbele za Mungu mwaka huu na kuonyesha shukrani zetu kwake. Katika kumshukuru Mungu, naomba ili tuweze kuangalia mambo haya matatu. Jambo la kwanza, katika kumshukuru inatupasa kufanyia Bwana shangwe, kama vile tunavyosoma katika mstari wa kwanza hapo Zaburi ya 100. Tuseme yeye ni Bwana, twende mbele zake kwa kuimba, twende mbele zake kwa kumfanyia shangwe, kwa kuonyesha furaha. Ni kwa sababu si kwa uwezo wako uko hai leo, si kwa uwezo wangu niko hai, lakini ni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Namba ya pili, tumtumikie Bwana kwa furaha. Hii ni kwa sababu ametupa uhai, ametupa nguvu, ametupa hekima na maarifa jinsi ambavyo tunafaa kuenenda. Unafikiria vizuri, una akili timamu. Ili ni jambo la kumshukuru Mungu tukijua ya kwamba kuna wenzetu ambao hawana afya njema, ambao hawawezi kuongea, wengine wanaongea na ishara, na sisi wote ni watu wa Mungu. Na kama wewe unajua unaongea, unawaza, inatupasa kumtumikia Mungu kwa furaha, kwa maana pia ametuhifadhi, ametupa afya njema na mengi mema aliyotutendea. Hivyo inatupasa kuonyesha shukurani zetu kwa kumtumikia yeye kwa moyo safi, kwa moyo wa ukujufu, pasipo kufuatiliwa, pasipo kusurutishwa. Ni kwa sababu tunajua vile ametutendea, tunajua wema wake ambao ametuonyesha kuona mwaka wa 2022. Tunaposoma katika waraka wa pili wa Wakorintho sura hiyo ya 9 mstari wa 7, hapa Paulo ananena kwa Wakorintho na anatunenea pia sisi siku ya leo ya kwamba kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni, si kwa kulazimishwa, maana Mungu hupenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Hivyo katika kushukuru haupasi kusurutishwa, haupasi kufuatiliwa ili useme asante wake Mwenyezi Mungu. Ni jambo ambalo linafaa kutoka moyoni mwako, moyoni mwako na ndani. Yaani unabubujikwa na shukurani, unabubujikwa na wingi wa kumshukuru Mungu, ukitafakari umbali ambao amekutoa, mahali amekupeleka na pia mahali unakusudia kwenda. Hakika inatupasa kumshukuru Mungu. Jambo la tatu, inatupasa kujua kwamba Bwana ndiye Mungu. Tukijua Bwana ndiye Mungu, tutamshukuru. Tujue ya kwamba yeye ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake. Tu watu wake. Hivyo tukae katika kumshukuru yeye. Biblia inatuambia pale mstari wa 4, Zaburi ya 100. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu, mshukuruni, rimidini jina lake. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunafaa kulitenda kwa moyo safi, moyo wa hiari. Maana pia Mungu ametuamuru tuingie malangoni pake kwa kumsifu yeye. Mfano, kuna wale wanaume 10 tunawasoma katika kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 15, waliokuwa wagonjwa ukoma. Wakati walikutana na Yesu na wakamulilia Yesu ili aweze kuwaponya, Yesu aliwasikiliza na akawaambia, enendeni mkajitokeze kwa makuhani. Na walipokuwa wanaenda, wakiwa pale njiani, wakatakaswa, wakaponywa. Haleluya, wakaponywa. Na walipoponywa, tunaona mmoja wao akisema, akirudi kumtafuta Yesu ili amwambie shukrani. Na aliporudi akamuona Yesu, basi tunamuona Yesu akimuuliza, si muliponywa mkiwa 10? Wako wapi wale kenda? Ha? Wale kenda wa wapi? Hivyo hii inatuonyesha ya kwamba inatupasa kumshukuru Mungu, na Mungu anadai shukurani zetu kama wanadamu. Na hili ni jambo ambalo tunafaa kujifunza. Inatupasa tujifunze kumshukuru Mungu kwa yote anayotutendea. Na mwaka huu wa 2022, wapendwa watazamaji, tujifunze kumshukuru Mungu. Haleluya. Basi Bwana atubariki sisi zote tunapokaa maisha ya kumshukuru yeye. Bwana na atubariki na alibariki neno lake. Amina. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, unaishi milele na milele, ninakushukuru kwa sababu umeniwezesha kulinena neno lako, neno ambalo limetufunza kuhusu kukushukuru wewe kwa mema yote ambayo unatutendea kila siku, kwa mema ambayo pia ulitutendea mwaka ambao umepita. Jehova Mungu, tumejua ya kwamba inatupasa kuja mbele zako, kuingia malangoni mwako kwa kushukuru. Asante Jehova kwa kutunenea neno lako. Asante Jehova kwa mema mengi ambayo umetutendea. Asante Jehova, maana unatujua zaidi na mahitaji yetu Bwana unayajua. Mahitaji ya watazamaji wangu wote unayaelewa. Wale wanapitia shinda mbalimbali unaelewa. Wale Baba Mtakatifu ambao wanaburudika pia unawaelewa. Jehova, sisi wote ukatuonekanie mwaka mpya wa 2022, na Roho wako Mtakatifu asindi kutufunza jinsi ya kuja mbele zako na kutoa shukrani zetu kwako, kwa maana wewe ni mwema, kwa maana wewe unastahili sifa na utukufu. Na yote nimeomba Baba nikiamini umesikia, na utabariki watazamaji wangu na sisi wote, na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi tumeomba, amina. Basi nakushukuru mtazamaji kwa kunipa masikio yako na kunisikiliza. Basi tutakoma pale na kesho tutaendelea na kujifunza umuhimu au faida ya kumshukuru Mungu. Hadi wakati huo, bye bye.
Mpenzi mtazamaji, mtumishi wa Mungu Pastor Njagi ameweza kutuhimiza na kutukumbusha jinsi ya kuenda mbele za Mwenyezi Mungu, na akaweza kutuambia ya kwamba kuna haja ya kufanyia Mungu shangwe wakati ambapo tunaenda mbele zake, na kuna haja ya kumtumikia kwa furaha ili naye akaweze kutusikia, akaweze kusikia maombi yetu. Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kupata funzo ambalo litakusaidia katika maisha yako, ambalo litakusaidia hata kwa siku ya leo. Jinsi ya kujua kuenda mbele za Mwenyezi Mungu na kuenda kwa moyo wa shukrani, kwa moyo uliojaa shukrani mbele za Mwenyezi Mungu. Tunapomshukuru, tunapokuwa na hiyo roho ya kumshukuru, naye ataendelea na kutubariki zaidi na zaidi na kutuongezea mengi, hata yale ambayo haukuwa umemuitisha ama haukuwa umemuomba. Basi ninaomba ukaweze kubarikiwa na huu wimbo, maana amali ambapo tumeweza kufikia imegharimu mkono wa Mwenyezi Mungu. Mungu aliweza kukuongoza mwaka uliopita wote. Na sasa tuko Januari, mwezi wa kwanza wa huu mwaka wa 2022. Ni mkono wa Mungu tu, imegharimu tu mkono wa Mwenyezi Mungu mahali ambapo tumefika. Sio kwa nguvu zako. Basi endelea na kumshukuru huyo Mwenyezi Mungu. Ninakuacha na wimbo ambao unajulikana kama Ebeneza wa Esther Mweni, ambao ninaamini ya kwamba utaweza kukubariki, utaweza kuinua roho yako kisawasawa. Mungu akubariki na Mungu akaweze kutembea nawe hii siku yote, na Mungu akaweze kuwa pamoja nawe na akaendelee na kukuinua dakika kwenda ile ingine. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba majaliwa tutaweza kupatana hapa hapa hiyo kesho, naye mtumishi wa Mungu Pastor Njagi ataendelea na kutubariki na neno la Mungu. Mungu akubariki. Shalom, shalom.